Bima Pub, urahisi wa maisha.
Waandishi wa habari kwa kuitikia wito, lakini pia niwapongezeni kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mnaifanya ya kuhakikisha mnahabarisha umma. Kwenye ajenda yetu iliyotukutanisha leo ya Ubungo usiku kama mchana, ambayo imebeba maudhui ya kufanya shughuli mbalimbali za uzalishaji na biashara kwa masaa 24 katika siku 7 za juma moja katika kila mwezi na kwa mwaka mzima. Ajenda hii tumeamua kuibeba kwa sababu ya wilaya yetu ya Ubungo ni eneo la kimkakati, ni eneo ambalo ndio lango la jiji, lakini ni eneo ambalo lina play part kubwa sana katika biashara za mkoa wetu wa Dar es Salaam. Tunayo masoko makubwa ya kimkakati, tunazo stendi kubwa za mabasi, za magari ya daladala na tunazo masoko. Sasa haya yanatufanya pia tuangalie namna gani ya kuaccommodate watu wetu kufanya biashara ndani ya masaa 24. Na katika eneo hili tumeona biashara peke yake ni lazima mambo ya msingi yafanyike. Kwa hiyo katika kuendea hili, la kwanza tumeimarisha mifumo yetu ya ulinzi na usalama, kuhakikisha tunatoa mazingira mazuri kwa wafanyabiashara kuwa na uhakika wa usalama wa mali zao na wao wenyewe. Lakini la pili, ukiviruhusu biashara zifanyike, tafsiri yake kwamba kuna maeneo ya uzalishaji, lakini kuna maeneo ya huduma za kijamii. Tumehakikisha kwamba huduma zote muhimu zinaendelea kutolewa kwa masaa 24. Hii ni pamoja na huduma za afya, huduma za kijamii zingine ikiwemo maji, umeme, upatikane wa uhakika. Yaani tupate maji ya uhakika, tupate umeme wa uhakika kwa masaa yote 24, lakini tuwe na uhakika wa miundombinu yetu kwa tafsiri ya mabarabara yanayofikika katika maeneo yote ya wilaya yetu ya Ubungo, lakini pia barabara zetu ziwe na taa zenye kutoa mwanga sasa, ili tuweze kutafsiri shughuli zinazofanywa usiku zinakuwaje mchana. Ili iwe mchana ni lazima kuwe na mwanga watu wanapofanya kazi. Kwa hiyo tumeanza mkakati kama wilaya wa kuhakikisha stendi zetu, masoko yetu na maeneo yote ya kimkakati ambayo yanatoa fursa kwa watu kufanya biashara masaa 24 na kutoa huduma za kijamii masaa 24 zinapata uhakika wa kutosha wa mwanga. Ndio maana leo mmeona taasisi zote ziko hapa. Tumekuwa na watu wa DAWASA, tumekuwa na watu wa TANESCO, tumekuwa na watu wa TARURA na TANROADS, lakini tumekuwa na mamlaka zingine ambazo zina guarantee uwepo wa mazingira mazuri kwa biashara.
Maandalizi yamefikia wakati gani, kwa kiasi gani? Lakini pia maeneo ambayo yameidentify, mmesema mna masoko ya kimkakati, pengine ni yapi exactly?
Mpaka sasa maandalizi yamekamilika kwa 80%. Ndio maana tumetoka kwa umma sasa kuwatangazia jambo hili. Asilimia zilizobaki tunaendelea kuimarisha miundombinu yetu, 20 za miundombinu. Masoko tulioainisha ni soko kubwa la ndizi kwa maarufu kama mahakama ya ndizi, soko la Mabibo, stendi kuu ya mabasi yaendayo mikoani, mabasi ya abiria kwa tafsiri ya Magufuli Bus Terminal, stendi ya daladala Mbezi mwisho, lakini pia tumetoa maeneo ya kimkakati muhimu sana yakiwepo soko la Shekilango, tumetoa maeneo muhimu ya Manzese, Baharesa, mkipita usiku mtaona biashara zinavyofanyika, maeneo yote ya Sinza, na msisahau kwamba tuna Mlimani City ambayo inafanya kazi 24/7, maeneo yote ya Ubungo ilipokuwa Ubungo Bus Terminal na sasa hivi ni kituo kikubwa cha uwekezaji, tutafanya kazi masaa 24. Tunaendelea hizo 20% ku identify maeneo mengine ya kimkakati ikiwemo Msigani, kama unaenda Maramba ni eneo kubwa, lakini Mbezi yote, soko la Kwabeda, Mburahati, Mabibo na maeneo mengine ambayo ni ya kimkakati kwa wilaya yetu.
Tunatarajia lini? Tumeona Kariakoo Februari, upande wenu utakuwa lini?
Kufikia tarehe 1 kila maeneo yote yatakuwa yanafanya kazi mwezi wa pili, na mimi naanza rasmi siku ya Jumatatu kuyapitia haya maeneo yote ya kimkakati na kuhakikisha yanafanya kazi masaa 24.
Labda swali moja la mwisho, jana Mheshimiwa Rais Kwenye mafunzo alisema kwamba basi tukijiandaa na saa 24 kwenye swala la malipo kwa njia za kidijitali, mmewaandaaje hawa watu kwenye masuala ya usalama, watu wasitembee na keshi ama kupokea keshi ikawaletea kero baadaye?
Ni kweli wiki iliyopita tumehakikisha kwanza tumekagua maeneo ya msingi ya utoaji wa huduma za kibenki, mawakala tumeassess, tumejiridhisha tuna mawakala wa kutosha, lakini tumekagua pia maeneo yote ya kimkakati, namna ya utoaji wa transaction, kuwepo na EFD machine, lakini kuwe na mashine zinazo support prepaid na kadhalika, kwa sababu tunapotaka kufanya biashara usiku, kwanza tuna uhakika wa usalama, hatuna shida kwamba watu watazunguka na fedha zao, lakini pia hatuchochei kutembea na fedha nyingi kipindi cha usiku. Nini tumeelekeza? Tumeelekeza mifumo yetu kuanza kusomana.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.